Mpe huyo aliyejifungua. Asije akaanguka. Leo na watoto wawili. Uliyeitwa tasa. Yesu huyu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Agnes Mshuri. Nilikuja hapa,
Msaidie kumshikia maji.
nilikuwa tasa kwa miaka
Tumia hiyo.
4.
Alikuwa tasa miaka 4 ndani ya ndoa.
Miaka 4 ndani ya ndoa, mwanaume akawa ananitukana, ananiambia utalia sana watoto wa wengine mpaka utalia na mapiga, mpaka unalia.
Haya, kaa hivi na watoto waonekane vizuri. Watoto wetu hawa. Hawa ni watoto wa Yesu.
Alikuwa akinitukana nalia nalia.
Matusi alikuwa anasemaje? Matusi.
Ananiambia hivi, nikibeba watoto wa wengine, ananiambia utalia sana watoto wa wengine hadi utalia na mapiga.
My Jesus.
Akinitukana nalia, naenda kujiwekea manguo hivi, nakuwa kama mjamzito, namwambia Mungu, ipo siku na mimi nitaitwa mama fulani, mimi sio tasa. Hivyo hivyo ndio nilikuwa nimekuja kanisani, nabii akawa amenitabiria akaniambia kwamba utaenda kupata mtoto wa kiume. Nilipotoka hapo, mtoto wa kiume.
Nilikwambia mtoto wa kiume. Na wakati huo unaitwa tasa.
Tasa.
Na pia anasema naona mtoto wa kiume. Hawa manabii waongo hawa. Si ndio hivyo? Manabii waongo.
Nilipotoka hapo.
Sawa kama yule mama leo naona amejishika hivyo, anasema no, ninaona dhahabu, unajishika hivyo. Mungu anasema hao manabii tu wanasemaga hivyo. No, tunaona vitu katika ulimwengu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilipotoka hapo mwanaume nikamwambia aje, mimi nimeshaombewa sasa hivi nina mimba tayari, basi fanye tu uthibitisho. Yaani ni mimba tayari imeshaingia.
Kulichukua muda gani umekuja kanisani na maombi? Maombi yalichukua muda gani?
Maombi.
Mpaka unapata mtoto.
Yaani mwezi mmoja nilikuwa nimepata ujauzito.
Uliombewa mwezi mmoja akawa amepata ujauzito. Na nakumbuka huyu alikuwa anasema mimi sitafika kanisani mpaka nimuone huyu Mungu ambaye atasababisha wewe upate mimba. Akipata mimba nitajua kuna Mungu na mimi nitakuja kanisani. Baba, Mungu alikujibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Joshua, namshukuru sana Mungu kwa miujiza anayonifanyia, sababu vingine huwezi ukaamini ila vinatendeka. Cha kwanza namshukuru mtoto wa kwanza ndio huyo anaitwa Elia, alipatikana mahali hapa.
Amen.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifanyia zaidi na zaidi. Na kwa mara nyingine nimepata mwingine anaitwa Esther, yuko mahali hapa.
Amen. Wow. Hallelujah, hallelujah. Aha, mrudishie mama. Aha.
Na pili na nimebeba mimba, nikamwambia Mungu nahitaji mtoto wa kike na huyo mtoto nitamuita Esther. Nikaanza kuita Esther, nikawa naambia
Kabla mtoto yuko tumboni
nikawa naitwa Mama Esther, Mama Esther, na mimi naitika hivyo hivyo. Nimeenda kujifungua tarehe 5 mtoto wa kike na sikuhangaika.
akatoka Esther. Amen. Shangilie Bwana kwa Mungu. Wana alafu hata watoto wanaoombewa kanisani adhilimia. Mungu amekutwanga wapi?
Amenipa wa pili. Sasa hivi baba nimetosha.
Oh. Nani alidai watano? Kuna aliyesema nataka watoto watano baba. Mungu akubariki mpaka useme imetosha. Mungu akubariki mpaka useme imetosha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nisibariki tena mtoto. Imetosha.
Mungu anisimamishie kwanza.
Nikusimamishe kwanza. Ngoja niwachekeshe. Ngoja niwaambie, Roho Mtakatifu amenikumbusha. Maana nilikuwa namwangalia naona indicator fulani. Huyu hakutaka kuzaa kwa wakati huu. Sijui si unajua hiyo.
Ni kweli.
Hakutaka kuzaa kwa wakati. Wakati nasema pokea mwenye haja mtoto, pokea mtoto. Yeye itakawa anapokea kwa niaba ya dada yake. Na ulikuwa unapokea kwa niaba ya dada yake. Ikapiga kwako. Sasa mimi nilipokea dada yangu, sasa mbona angalia unapopokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Sasa Mungu akupe uchumi wa kukuza watoto wako.
Amina.
Amen. Baba, nataka kuongea chochote.
Nilikuwa nakuongezea. Alivyosema nimepokea, nimepokea, nimepokea kwa ajili ya dadangu. Nikamwambia, isije kaja kwako. Nilimwambia dada yangu.
Alikusimulia nimepokea kwa ajili ya dada yangu.
Nikamgombeza, sio unapokea pokea ovyo ovyo tu hivi.
Elia anataka kuhubiri kabla subiri wakati Elia.
Unakuwa makini. Unakuwa makini tu ya kupokea, sio unapokea pokea. Unasikiliza kwanza na unapokea. Kwa hiyo muda si mfupi tukaanza kusikia dalili za ujauzito. Nashukuru sana Mungu.
Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Mpe mama malizia, naona cha kusema.
Naomba mbariki.
Naomba nimbariki. Haleluya. Tamka na zawadi ya kitambaa Esther akawe nyota. Haleluya. Akawe nyota. Unajua maana ya Esther? Esther ni nyota njema, nyota inayowaka. Haleluya. Esther ni nyota inayowaka. Malkia, watoto huwa wana haleluya. Baba, katika jina la Yesu. Huyu ameisha. Anipe upako mtoto kwa ajili ya watoto wengine. Baba, katika jina la Yesu, nambariki mtoto huyu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto. Asante kwa sababu umesikiliza maombi haya. Asante Yehova, kila anayekuita wewe uitika. Bwana Yesu, zawadi hii ikawafikie watu wengine wengi wenye mahitaji ya namna hii, nao kawakumbuke. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Huyu mtoto Esther ukampe neema na hekima, akakue katika kimo na